صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. حكم الشارع في تعلمه. حكم الشارع في تعلم علم التوحيد. قال: حكم الشارع في تعلمه وجوب معرفة ما يجب وما يجوز وما يستحيل في حق الله ورسله، بأن يعتقد ذلك اعتقادا تاما مطابقا للواقع. Anatuambia katika hukumu ya kisheria kujifundisha elimu ya tauhidi ni kitu gani? Anatuambia wujubu maarifati ma yajib. Kwanza kujifundisha elimu ya aqida ni wajibu wa kuwajua yale yaliyokuwa ni wajibu, wayajuzu wa ma yajuzu, na ni wajibu kuyajua yale ambayo yanapasa au yanajuzu, wa ma yastahil, na pia itakuwa ni wajibu kujifundisha elimu hii kuyajua yale ambayo ni muhali, fi haqi llahi wa rusuli, katika haki ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Kwa hiyo kuna mambo wajibu kwa Mwenyezi Mungu, kuna mambo wajibu kwa mitume wake, kuna mambo jaiz kwa Mwenyezi Mungu, kuna mambo jaiz kwa mitume wake, halafu kuna mambo muhali kwa Mwenyezi Mungu na ni muhali kwa mitume. Maana yake tukisema kitu muhali, hilo haliwezekani. Ingawa kiakida wanaweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenyewe kasema kuna mambo ni muhali kwangu kuyafanya, kwa sababu akiyafanya tu ina maana akatoka katika nini? Katika neno uungu kaelekea katika sifa nyingine. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, laiti ingelikuwa mbinguni na ardhini katika mbili hizo kuna Mungu asiyekuwa yeye, basi kwanza pangali haribika, la fasadata, mbili hizi zingeharibika. Lakini kuonesha wazi kwamba ulimwengu unaenda sambamba na matakwa yake, basi yeye yuko mmoja. Kwa umoja wake Mwenyezi Mungu itakuwa kuwa ni mmoja wajibu, sio mumkin wala muhal. Tupo vizuri hapo eh? Tayeb. Wakatuambia kwamba hukmu sharia fi taallumihi wujubu ma'rifati ma yajib. Kwanza ni wajibu kuyajua yale yaliyokuwa wajibu, wa ma yajuz, na ni wajibu kuyajua yaliyokuwa yanajuzu, wa ma yastahilu, na yale yaliyokuwa muhali, fi haqi llahi wa rusuli, katika haki ya Mwenyezi Mungu na mijumbe wake. Kwa nini? Bi an ya'taqida dhalika, kwa kuyatakidi. Maana tusema itiqad, maana yake ni kuleta imani ya ndani. Kwa fulani ana itikadi fulani, maana yake ana imani ya jambo ndani katika nafsi yake. Kwa anatuambia hapa bi an ya'taqida dhalika, kwa kuliamini hilo, i'tiqadan tamma, imani iliyokuwa kamili, itikadi iliyokuwa kamili, mutabiqan lilwaqi', yenye kwenda sambamba na uhalisia ulivyo. Akatwambia alwajibu ala ahli kulli nahiya, wajibu kwa watu wa kila upande, kila sehemu. Yajibu ala ahli kulli nahiyatin bil fardhi alkifai, ni wajibu kwa kila watu wa upande fulani, hali ya kwamba kwa kupitia faradhi iliyokuwa ya kutoshelezana. Fardhi kifaa maana tunasema kwamba fardhi ya kutoshelezana au ya kutosha, an yakuna minhum, awemo katika wao, man ya'rifu rududa ala al-kuffar, apatikane mtu ambaye anaweza kurudi kuzirejesha au kujua kuwarudi makafiri. Kafiri unapomtolea aya anakwambia aya hii mesiamini, kwa sababu hiyo Qur'ani pia siamini. Kwa mtu ambaye haiamini Qur'ani ukamtolea Qur'ani ni kitu muhali. Sasa je, kafiri utamtoshezaje wa kuweza kumjulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na kila kile ambacho nakiona kakiumba ni chake?
Hutotumia aya ya Qur'an, kwa sababu ukisema tu anakwambia upuuzi wako ika wapi? Eka pembeni, nitafuta dalili itakayoweza kunifahamisha Mwenyezi Mungu yupo au hayupo, na kama yupo ni mmoja au ni wangapi. Kwa hiyo kwanza apatikane mtu ana uwezo wa kurejesha hoja za nani? Za kafir. Hoja ya kafir nataka akili, haitaki taaluma. Hebu vizuri hapo, nataka kwanza nini? Akili, kwa watu hawapatikane. Akatwambia sasa, yajibu ala kulli ahli kulli nahiya, ni wajibu kwa kila watu wa sehemu fulani, bil fardhi kifaya, wajibu ambao wa fardhi ya kutoshelezana, an yakuna minhum, pawepo katika wao, man ya'rifu rududa, mtu ambaye anazijua raddi, ala alkuffari wal mubtadi'a, kuwarejesha makafiri, manake kuwarudi makafiri na akarudi watu wa bid'a. Tukisema watu wa bid'a sio kwamba wale ambao tumewazoea bid'a petu sallallahu alayhi au kusoma nini khitma katika maiti, hizi sio bid'a. Panazungumzwa ahlul bid'a, tuwajue ni wepi, manake uwe na hoja ya kumrejesha mtu wa bid'a ni nani, tutamwona katika kitabu chetu. Vile vile wadafi shubahihim, na kuzitetea shubuha zao ambazo wanazileta, bi an yatabahara fi hadha alfan, kwa kwamba awe ni mwenye kutabahar, mwenye kuwa na upeo mkubwa katika fani hii, wayuhita be, na awe na uwezo wa kuizunguka fani ya aqida yote. Na fani ya aqida ili uizunguke, uwe na akili nayo, elimu ya mantiki uwe nayo kichwani, elimu ya jadal uwe nayo kichwani. Tukisema mantiki sasa ni kusema kama ni type fulani la balagha, au balagha ni kama sawi la mantiki. Kwa maana fani hizi za kiakili akili zote uwe unazo, ndipo tayari utaweza kumrudi kafiri na kuweza kumrudi mtu mwenye bid'a bila kutumia aya ya Qur'ani wala kutumia hadithi, kwa sababu kuna watu leo wanajiita Qur'ani hii. Huyo ukimtolea hadithi ya Mtume anakuambia toka toka toka, sina haja nayo. Haya, utamkenesha vipi na hii ni Qur'ani? Maana kila mmoja kaje katika nini pote lake. Hawa wanataka akili ya kweli kweli ili kuweza kumwambia jambo akaweza kukuamini kweli nazungumza na mtu. Akatwambia vile vile wujubu dalili ala ma'rifatillah, ni wajibu wa kujua dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ajue Mwenyezi Mungu yupo. Je, uwepo wa Mwenyezi Mungu dalili yake ya kujua wewe ni wajibu? Naam, ni wajibu upate dalili itakao kukinaisha kwa Mwenyezi Mungu yupo. Akatwambia yajibu ala almukallaf, ni wajibu kwa mtu aliyefikiria baligh, an ya'rifa dalilan, aijue dalili ala ma'rifatillah, ya kumjua Mwenyezi Mungu, walau ijmaliya, hata kwamba dalili ya kijumla. Kuna dalilu tafsili, alafu dalili ya jumla, yani ijmali. Dalilu tafsili, dalilu ijmali, kila fani ina dalili zake tafsili na ijmali. Ukienda katika fani za fiqhi, dalilu ijmali anaweza kukwambia kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, simamisha sala jua likitenguka tu mpaka unapongia nini usiku. Nisimamishe sala vipi? Hii ni dalili ijmali. Watakwambia kwamba kwa vile dalili ijmali, aqimi fi'lu amri wal amru yaqtadi alwujub. Kwa aqim ni kitendo cha amri na amri inahitaji wajibu. Kwa ina maana kusimamisha sala nini? Ni wajibu. Lakini vipi atasimamisha? Anaelekea katika dalil at-tafsili. Ataambiwa tia udhu, subiri muda ufike, subiri moja mbili tatu, elekea katika mihrabu, kuwa hivi. Kwa maana zote ni dalil at-tafsili. Sasa wewe kumjua Mwenyezi Mungu unaambiwa kwanza umjue kwa dalili ijmali, walau ijmala. Wa illa, na kama si hivyo, fahuwa muqallidun fi imanihi, atakuwa ni mfuasi katika imani yake. Unatakiwa uwe na imani yako yaqinan yako mwenyewe ikutosheleze, sio imani yako umfuate nani? Mtu. Tupo vizuri hapo? Sawa sawa wewe ni alim au sio alim, lakini unatakiwa uwe na dalili ya kuweza kuinaisha wewe mwenyewe ya kuweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sivyo utakuwa ni muqallid. Na muqallid ana hukumu gani? Tutaona ndani ya kitabu chetu safari zetu tunazoenda. Wakatuambia kwamba ujue yajibu ala almukallaf an ya'rifa dalilan ala ma'rifati llah walau ijmalan, ni wajibu kwa mukallaf ajue dalili ya kumjua Mwenyezi Mungu hata kwamba kijumla jumla, wa illa, na kama hatakuwa mwenye kufahamu dalili hiyo, Fahuwa muqalladun au muqallidun fi imani, yeye atakuwa ni mfuasi katika imani yake, na muqallid katika imani yake basi ni nani? Akatwambia wa illa chini hapo, ay wa illam ya'rif dalila, na kama hakujua dalili, fahuwa muqallidun fi imani, atakuwa ni mfuasi katika imani yake, na itakuja hapo mbele. Ya tatu, ad-dalilu al-ijmali wad-dalilu at-tafsili. Dalil kuna mbili, kuna ijmali na tafsili. Baada ya kujua dalili ijmali na dalili tafsili, kwanza unatakiwa ujue nini dalili. Hii dalili ni kitu gani? Halafu mjue madlul ni nani. Wakati mwingine anatoka mtu nchini kwao anataka kuitafuta Nungwi, lakini inawezekana akaja Nungwi asimuulize hata mtu huyu mmoja, akafuata nini dalili, atakuja zake mpaka Kinazini Korosini pale pana bango lina mshale mwelekeo wapi, inaambia huku Nungwi. Tupo hapo eh? Ile ni dalili. Madlul ni maana ambayo inapita katika nini? Kichwa chako. Baada ya kuja dalil anapatikana madlul. Kwa hiyo pale tu imemsomesha kwamba Nungwi ni huku. Dalili inapokuja kuna aina mbili, kuna dalilun qawli na dalilun fi'li. Kuna dalili ya kimatendo na dalili ya nini? Kimazungumzo. Vipi itakavyokuja tutaona katika safari zetu insha Allah.